Mambo haya hapa, uchafu, takataka hizi zimeozeana hapo, na mafirifiri kibao yako chini hapo, yamejaa kibao hapo, yako mengi tu yamejaa hapo. Lakini swala linakuja, kwa nini takataka hizo zisibebwe? Na magari yapo na wananchi wanatoa hela zao, wanalipia uchafu, kila kitu wanalipia na wanapewa malisti. Hasa je, malisti ya hizo hela zinaenda wapi? Kama zinaenda mfukoni mwa mtu, basi tunaomba Magufuli naye atumbue jipu hilo, sababu tayari imekuwa kero hii, atumbue jipu hilo. Maana serikali inasema hivi, awamu ya tano hii ni kwamba hivi hapa ni kazi na ni kazi kweli, viwanda kila kitu. Hasa je, viwanda ndio viwanda sasa? Kama kuna kiwanda basi waajiri wafanya kazi, kiwanda kifanye kazi, tengeneze mbolea. Mbolea ili mbolea itengenezwe mbolea, maana Wachina takataka hizi hapo wao kwao kule ni mradi, tengeneza mbolea, wananua wananchi kwa ajili ya mazao, mwaga bustani, mahindi, kabichi, Chinese nini. Lakini swala si hapo, tumepumbazwa kitu fulani hivi. Hasa serikali tuwaambie kwamba je, sisi hapa ni dampo la Ituha? Kama ni dampo la Ituha, basi julikane kwamba sisi hapa hatuna serikali. Kama kweli serikali ipo, basi tunaomba serikali ifuatilie. Tunaomba moja kwa moja takataka hizi hatutaki kuziona, zitoke na madampo hapa haya madubosho yao hayo yaje hapa matatu, watu waga na mwaga mle, waga na mwaga mle, sababu hela tunaumia, tunatoa kila siku, unatoa hela, unalipa hela, unapewa list. Hata list hizo hela zinaenda wapi? Ndio lengo hilo.
Kwa kweli najisikia vibaya. Vile vile matakataka yamesogea mpaka pale pale ninapofanyia biashara mlangoni. Kabidi niite watu wanitolee takataka hizo pembeni, ninunue nini mabanzi ndio nikaweka, ingalau hayo wigu kidogo, yani kunikinga maradhi. Kwa kweli ni hatari. Dampo lenyewe hata nyinyi wenyewe jinsi mnavyoliona ni hatari. Wanapita tu, wanaangalia, wanapita tu. Maeneo kama haya hatarishi kwa wananchi. Vile vile kilabu kizima wanachota maji hapa, maji ya kunywa. Watu wanakuja wanataka kuchota miumbwa minini mipaka hapa hapa. Watu wanaendelea kuchota tu maji, wengine wanapikia vyakula, wengine wanafanya nini. Vyakula vyenyewe tunakula sisi wenyewe. Kwa kweli ni magonjwa hatarishi kwa kweli, tuangalie katika kila hasa eneo hili la Ituha tuko hatarini.
Labda ningependa nielezee tu kwa kifupi swala la dampo au taka kwenye dampo hapo kujaa. Ni kwamba kama wiki moja iliyopita ilitokea tatizo moja la halmashauri ambayo hilo sasa litakiwa sana sana anaweza kalijibia mkurugenzi wa halmashauri ya jiji. Sababu ya kwanza, kule kwenye dampo tunakopeleka dampo kule takataka kule Nsalaga, dampo linaonekana lilikuwa na matatizo kidogo. Sasa kwa undani zaidi yeye wataalamu wanaweza kaelezea, mkurugenzi anaweza kalijibia hilo. Lakini pamoja na hivyo ni kwamba katika sheria zetu za halmashauri, sheria ndogo za halmashauri za ukusanyaji wa ada ya taka kidogo inaleta tatizo. Sababu baadhi ya wananchi wanakuwa ni wasumbufu kulipa ada ya taka. Sababu tuna utaratibu wa ukusanyaji wa ada ya taka. Kwa wafanyabiashara wanalipa ada ya taka kulingana na biashara yake, yani viwango vimetofautiana kutokana na biashara yake. Lakini kwa wakazi wa kawaida, kila mkazi anatakiwa alipe ada ya taka kiasi cha shilingi 1000 kila nyumba. Sasa huu ulipaji wa ada wa kila nyumba ile kila mwezi shilingi 1000 huwa ni tatizo. Wananchi wengi bado hawana mwamko wa kulipa ada ya taka. Isipokuwa tu ukimuuliza mwananchi hajalipa ada ya taka, lakini kulalamika, anazalisha takataka anapeleka pale kwenye dampo, lakini takataka zile pale zitatokeje? Hajui, anasema hiyo ni halmashauri, kazi ya halmashauri. Kumbe anatakiwa, anashindwa kuelewa kwamba wajibu wake anatakiwa alipe ada ya taka. Ile ada ya taka ndio itakayotoa takataka kupeleka dampo kuu ambapo liko Nsalaga, jiji la Mbeya. Kwa hiyo kutokana na tatizo hilo, kuna kitu kingine na chenyewe ambacho kinaweza kuwa kimesababisha kwamba mimi namwakilisha mkurugenzi hapa katika ngazi ya mtaa. Hapo awali tulikuwa na utaratibu wa ukusanyaji wa ada ya taka. Ada ya taka ilikuwa inakusanywa na kwa kila mtaa. Baada ya kukusanya kila mtaa, ilikuwa inapelekwa kwenye akaunti ya mtaa. Ikishapelekwa kwenye akaunti ya mtaa kwa matumizi, serikali ya mtaa inapanga matumizi. Ikishapanga matumizi, zinaenda zinachukuliwa hela benki, basi tunakuja kutoa hilo dampo hapo pale tutakapoona kwamba dampo limejaa.
Tunaita gari, tunanunua mafuta, linakuja linatoa takataka linapeleka dampo kuu Saraga. Lakini baada ya hapo kidogo, muda kidogo, halmashauri tena ikabadilisha utaratibu kwamba ada ya taka iwe inakusanywa na ngazi ya kata na iwe inawasilishwa kwenye, inapelekwa inatunzwa kwenye akaunti ya kata. Kwa hiyo hivyo hivyo hata utoaji wa takataka sasa kwenye madampo ina maana unaratibiwa na ngazi ya kata. Kwa hiyo mimi hapo wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba nawasiliana na mtendaji wangu wa kata kwamba huku dampo la taka au taka zimezagaa au taka zimejaa sana kwenye dampo au dampo limejaa sana au lina matatizo gani, tunawasiliana. Baada ya hapo mtendaji wa kata anachukua hatua za kuja kutoa dampo, anaita gari ya halmashauri linakuja hapa linatoa zile taka linapeleka Saraga. Ambacho ningewasihi wananchi, pamoja kwamba wanalalamika ni kweli, lakini ningewasihi sana waelewe kwamba takataka inayozalishwa au takataka anayozalisha ni mali yake yeye mwenyewe, sio mali ya halmashauri. Halmashauri inachukua jukumu tu lile inatekeleza majukumu yake ya kuhakikisha kwamba inasafirisha zile taka kupeleka kwenye dampo. Kwa hiyo ningewaomba tu kwamba wajue zile taka wanazozalisha majumbani, wapi, ni mali yao wenyewe, ni wajibu wao. Na ndio maana halmashauri imeweka kiwango kidogo tu kwamba kila mkazi au kila nyumba ilipe shilingi 1000. Kwa hiyo ningewaomba tu kwamba wasipende sana kusubiri kwamba mpaka sisi viongozi au watendaji tuanze kuwakamata na kufanya nini na kuwakamata na kuwalipisha faini. Wajue kabisa pale anapozalisha taka, ajue ni mali yangu na natakiwa hii taka niisafirishe. Nitaisafirisha kwa shilingi ngapi? Nilipe shilingi 1000. Kwa kweli halmashauri imeweka kiwango kidogo sana kulinganisha na sehemu zingine, majiji mengine. Shilingi 1000 ni hela ndogo sana kutokana na takataka wanazozalisha.